Eneo la Gikomba. Wafanyabiashara katika soko la Gikomba wanakadiria hasara ya mamilioni ya pesa kufuatia mkasa wa moto ulioteketeza vibanda vyao. Kiini cha moto huo uliosemekana kuzuka usiku wa manane bado hakijabainika. Wafanyabiashara hao sasa wametoa wito kwa serikali kuchukua hatua ya kuzuia visa vya mara kwa mara vya kuzuka kwa mioto katika soko hilo. Mkasa sawia ulishuhudiwa wiki 2 zilizopita.
Mkasa huo wa moto uliotokea usiku wa manane katika soko la Gikomba umesababisha wafanyabiashara kupoteza bidhaa zao za mauzo. Inasemekana moto huo ulianzia ghala moja na kusambaa kwa haraka, wafanyabiashara wakiachwa na bila cha kufanya.
Mimi saa hii sina kitu, imechomeka yote. Na nilijua hiyo saa 8 venye kijana alikuja akufika hapa akaniambia hata usishinde ukikuja, store iko flat.
Tuko na watoto saa hii hakuna kitu tunaweza wapatia. Hebu imagine ukienda kwa nyumba kazi yako imeisha, vitu zako kipanda unausio imeisha, utaanzia wapi?
Mimi niko na hoteli, kila kitu imepotea, nimebaki hivyo, nimeshindwa cha kufanya. Hata nashindwa kama hivi ndio tutaishi, kwa sababu kila mara juzi moto imewaka, hata haijamaliza hata mwezi ijaisha, tena ingine ndio hiyo.
Wafanyabiashara hao wanasema genge la wezi walichukulia fursa ya mkasa huo kuiba bidhaa za maghala yao.
Hata mali yote imeibiwa, maguo zenye tunaweka hapa zimeibiwa. Hata heri watu wabiange tutoe vitu. Juu saa hii hatujui tunaanza wapi, shule imefungwa, inaanza kufunguliwa, watoto wanaenda shule. Sasa mali yote imeenda.
Kuna mawatchman hao wanangoja usiku wa Masai. Kunachomeka, kazi ni watu kuiba. Ikishachomeka watu ni kubomoa na kuiba. Watu ni kuvunja, yani watu wana take advantage.
Serikali hivi majuzi ilitangaza mipango ya kujenga kituo cha kupiga simu na kuweka kamera za CCTV kwenye soko hilo.
Lakini hiyo inaweza saidia CCTV juu sasa tungejua chanzo ya moto ilitokea wapi, kwa sababu hakuna moto, hakuna venye moto inaweza tokelezea tu anyhow, lazima hiyo inahakikishwa.
Huu ni mkasa wa sita wa moto kutokea katika soko hilo katika muda wa miezi 2, huku walioshuhudia na waathiriwa wakidai kuwa mioto hiyo inawashwa na magenge ya ukiritimba.